Kwanza kwa kuitikia ushiriki wa kikao hichi muhimu kuhusu uongezaji wa virutubisho katika usindikaji wa vyakula kwa maana ya mahindi. Bahati nzuri kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, nilikuwa na kikao kingine hapo cha masuala ya tathmini ya lishe, na bahati nzuri tena kikao hiki kinahusu masuala yale ya lishe. Kwa hiyo ni Mungu tu amefanya by coincidence kwa hii kufanyika. Kwa kweli mkoa wetu ulikuwa na hali mbaya sana wakati tunaanza mkoa mwaka 2016. Kwanza hali ya udumavu ilikuwa karibuni asilimia 43, ikiwa kiwango kikubwa sana, na tulikuwa na nafasi za mbele mbele sana kuongoza kwa udumavu wa under 5 katika nchi yetu. Lakini kwa interventions ambazo tunafanya kwa sasa nadhani umefikia kama 31 hivi, na interventions 35, 32, na interventions tunazoendelea kuzifanya hivi Wizara ya Afya na wadau, nadhani tutafanya vizuri mpaka kuvuka kile kiwango cha chini cha taifa. Ndugu katibu tawala msaidizi sehemu ya afya, mwakilishi wa mganga mkuu wa mkoa, mwakilishi kutoka Wizara ya Afya, mwakilishi wa shirika la viwango Tanzania TBS, mwakilishi wa shirika la viwanda vidogodogo SIDO, mwakilishi wa kampuni ya Sanku, wadau wa urutubishaji na usindikaji wa unga mahindi, watendaji na watumishi kutoka ngazi ya mkoa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wadau, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema, na kwa kudra zake ametukutanisha hapa kwa shughuli hii muhimu. Kwa wale mliotoka mbali, basi poleni sana na safari na karibuni sana mkoa wa Songwe. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru kwa kufika kwenu katika mafunzo haya muhimu ya utekelezaji wa afua na mkakati huu wa uongezaji virutubishi katika vyakula hususan unga wa mahindi ili kuwezesha jamii kwa ujumla kupata na kutumia bidhaa hii katika milo yao ya kila siku. Mkakati huu unasimamiwa na kutekelezwa kwa ushirikiano baina ya serikali na wadau binafsi ikiwa pamoja na wasindikaji. Ndugu zangu washiriki, utapiamlo ni tatizo kubwa linaloathiri afya hasa za watoto chini ya miaka 5 na wanawake walio katika umri wa kuzaa. Hii ndiyo sababu kubwa inayotufanya kuwatafuta wenzetu Sanku na wasindikaji wa unga wa mahindi ili tuweze kushirikiana katika kutatua moja ya visababishi wa kiwango hiki cha udumavu katika mkoa wetu wa Songwe ambao mtasaidia kupatikana kwa chakula kinachowezesha kwa kuongezewa virutubishi. Virutubishi vilivyoongezwa kwenye vyakula ni madini ya iron kwa ajili ya kuongeza damu, madini ya zinki kuimarisha kinga ya mwili na uimara wa mifupa na folic acid kwa ajili ya kusaidia uumbaji wa mtoto. Virutubishi hivi vikikosekana kwenye mwili vina madhara makubwa kama ambavyo wataalamu ambavyo wameelekeza wakati tulikuwa tunapata mafunzo. Ndugu zangu washiriki, pia serikali inatambua wazalishaji wengi wa vyakula ni wale wazalishaji wadogo wadogo na wakati, na ndio wanaolisha jamii yetu iliyo kubwa, ila vyakula vyao havijathibitishwa ubora na shirika letu la viwango Tanzania kwa maana TBS, kutokuwa na uhakika kama bidhaa hizo zimekidhi viwango. Aidha, maafisa afya pia wamekuwa wakiendelea na kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya afya na kilishe, lakini bado nguvu inahitajika zaidi. Ndugu zangu, nitoe rai kwenu kwamba mkakati huu wa kuwasaidia wazalishaji kupata alama za ubora wa bidhaa zilizoongezwa virutubishi ni fursa na chachu ya uhamasishaji na ulaji wa vyakula viongezwa virutubishi kwetu kama mkoa na taifa. Hivyo viongozi na watendaji wa ngazi mbalimbali tutoe ushirikiano wa kutosha ili kutekeleza mkakati huu kufikia malengo yaliyokusudiwa, ikiwa ni pamoja na kuimarika kwa afya za lishe ya jamii ambayo ni mtaji mkubwa kwa nguvu kazi ya taifa. Aidha, nichukue fursa hii kuwatambua rasmi wadau wetu wasindikaji wa unga wenye virutubishi wakipewa nyenzo za Sanku katika wilaya zote zinazotekeleza mradi katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa muktadha huu, napenda nitoe maelekezo yafuatayo kwa wakurugenzi wote na maafisa elimu waliopo katika kusimamia utekelezaji wa kama ifuatavyo.
Vyakula vyote vinavyoongezwa virutubishi hususan unga wa mahindi vipewe kipaumbele na shirika letu la TBS na uweze kuthibitishwa na kupatiwa alama ya ubora. Aidha, maafisa afya na mamlaka zingine zinazohusika na udhibiti wa ubora kuhakikisha usalama wa chakula zihakikishe zinafanya ufuatiliaji na usimamizi wa karibu ili kuepuka madhara yanayoweza kutokea kama taratibu hazitazingatiwa. Vile vile, mamlaka ya serikali za mitaa na wadau pamoja na kuendelea kuelimisha jamii kuhusu faida ya kuongeza virutubisho katika vyakula ili jamii iweze kutumia vyakula hivyo kwa kutumia waandishi wa habari katika maeneo yetu ili iweze kufikisha hizi taarifa za uongezaji virutubisho na wananchi waweze kutumia vyakula vilivyothibitishwa kuongezwa virutubisho na kupewa udhibiti na TBS. Ni dhahiri mambo haya yakizingatiwa, mkoa unategemea kuona viashiria vya utapiamlo vinapungua, hususan udumavu wa watoto chini ya miaka 5 na tatizo la upungufu wa damu kwa vijana balehe na akina mama litapungua au kuisha kabisa. Naomba nimalizie kwa kuwashukuru tena wahisani wetu, wasindikaji wa unga wa mahindi wenye virutubisho, Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Shirika la Viwango Tanzania, kwa maana TBS, Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo SIDO na kampuni ya Sanku waliowezesha tukio hili kufanyika, pamoja na wote waliohusika katika maandalizi ya hafla hii. Kipekee ni washukuru tena wataalamu wangu wa mkoa, kwa maana kwa kiongozwa na katibu tawala msaidizi upande wa biashara na uwekezaji kwa kuandaa zoezi hili ili kusaidia wasindikaji kupata mafunzo kwa kupatiwa na alama ya ubora. Baada ya kusema hayo, napenda kutamka kuwa mkakati huo wa kupatia mafunzo ya alama ya ubora kwa vyakula vinaongezewa virutubishi umezinduliwa rasmi. Hivyo viongozi wa watendaji, tumieni fursa hii kuhakikisha wasindikaji wote wanaokidhi vigezo wanapata alama ya ubora kwa mujibu wa sheria. Asanteni sana kwa kusikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni.
Tutakapokuwa tunawatatulia, lakini niwashukuru pia nyinyi wasindikaji kwa ajili ya kuseti muda wenu na kuja kukaa na sisi hapa, na uhakika uwepo wenu hapa hautapotea, mtakuwa mmeambulia moja mbili tatu katika uboreshaji wa shughuli zenu. Na mwisho kabisa ni washukuru viongozi wa mkoa kwa ajili ya hii initiative. Si mikoa yote ni wadau wa lishe wakereketwa, lakini nimeliona hili katika mkoa wa Songwe. Naomba hii initiative iendelee kuwepo ili tuweze kuboresha afya ya Watanzania. Basi nisiwe msemaji mkuu, mimi naomba nikomee hapo, lakini nimepewa jukumu la kukaribisha. Naomba basi nitumie fursa hii kwa ajili ya kutufungia kikao chetu. Asante sana mgeni rasmi.